Sio kila mzigo, anasema mizigo mizito, mimi nikiwa tu karibu yako nitakupumzisha. Kwa hiyo Mungu alijua hivi, shetani akiingia ndani ya maisha yetu anakuwa kama mzigo kwetu, anatulemea, anatugandamiza, anatushusha, anatunyima uhuru, anatuonea, anatuliza. Lakini ikiwa tu ni nani ambaye unaga zile kati za zile yale mnanini za kina John Cena, kama John Cena inaitwaje? Huwa wanafanya mwingine mmoja mmoja chapo mmoja chapo. Haleluya. Nipe amen hapa niongee. Huwa wanafanyaje? Huyu ndo wa kwangu na wao ni wawili. Kwa hiyo mimi na yeye ndo tuko ndani ya uwanja. Huyu ambaye ni wa kwangu yuko nje na huyu ambaye ni wa kwake yuko nje. Kama tukianza kupigana, huyu akiona kwamba amenichosha mimi, atahakikisha ameninyima uwezo wa nisiende hapa, kwa sababu anajua nikienda hapa nikimgusa tu huyu moja kwa moja mimi naenda nje na huyu anafanyaje? Anaingia ndani. Sasa akiona nimechoka, lazima yeye ahakikishe anizuie. Kwa hiyo mimi ninapotaka kwenda huku, yeye ananivuta niendelee kubaki hapa ili waweze kunipiga. Sasa na mimi sitamwangalia huyu, kwa sababu najua nikimwangalia huyu nitafeli. Sina nguvu tena mimi, sina uwezo tena mimi, sina tena cha kufanya. Kwa hiyo energy yangu mimi ni lazima niipeleke hapa. Kwa hiyo ninajiforce ninavyotaka, yeye naye anakaza anavyoweza anizuie nisiende. Lakini mimi pamoja na kwamba anazuia, mimi ni lazima nihakikishe nipambane ninavyoweza, nipambane ninavyoweza, ile tu nikifika na mshika moja kwa moja, vita si vyangu tena, mimi nimekuwa huru na naingia kwenye uwanja, na akishaingia kwenye uwanja moja kwa moja ushindi unapatikana. Niseme niache? Ndio maana nilikuwa naongea, nilijua tu upako wa mama lazima uje. Ngoja niweke moja kwa usiangalie, usiulize ni shilingi ngapi.
Amina.
Prophet usiniulize. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho shetani anakifanya. Anatufanya tushinde kumsogelea Mungu, kwa sababu anajua hivi, ikiwa tu tutakumsogelea Mungu, mizigo yetu yote, mizigo yetu yote, mizigo yetu yote itaanguka, itaanguka, itaanguka. Yawezekana ulikuwa hujaamini,